Mbosso amefanikiwa kupata tuzo 8 kutoka BOOMPLAY, na hii ni baada ya nyimbo zake kufanya vizuri kwa maana ya kupata streams nyingi sana. Utafahamu huu ni utaratibu ambao BOOMPLAY wamekupo nao kwa muda kidogo, kutoa plaque ama tuzo kwa wasanii ambao wanapata streams nyingi kupitia platform yao. Sasa waliweka tarehe 4 kuamkia tarehe 5 post hii kwenye peji yao ya Instagram. Kama unavyoona picha inayoonyesha Mbosso akiwa ameshika moja ya tuzo, lakini pia nadhani kuna wawakilishi wa BOOMPLAY hapa wameshika tuzo nyingine hapa, na ukizihesabu hapo zinafika 8. And then wameandika hongera sana Mbosso kwa kupata plaques ama tuzo 8 kutoka BOOMPLAY. Hizi ndizo tuzo alizopata Mbosso. Sasa hapa chini wameorodhesha nyimbo zake zote ambazo zimefikisha streams milioni 1. Wimbo wa kwanza ni Fall, umepata streams milioni 1. Wimbo wa pili ni Tamu, umepata pia streams milioni 1. Wimbo wa tatu Nadekezwa, umepata pia streams milioni 1. Wimbo wa nne Haijakaa Sawa, umepata pia streams milioni 1. Tamba pia imepata streams milioni 1. Maajabu imepata pia streams milioni 1. Hodari nayo imepata pia streams milioni 1. Overall streams ama jumla ya streams ambazo Mbosso amepata kupitia platform ya BOOMPLAY ni milioni 20. Utaona ni namba kubwa sana hii kiukweli kwa msanii kuweza kuipata. Na ni upande mwingine ambao wanaingiza hela, kwa sababu unafahamu hizi ni platform ambazo pengine zinalipa vizuri kuliko hata YouTube ambako wasanii wengi wamekuwa wakikupigia kelele sana, na kusahau pengine kupromote upande huu mwingine ambako ndiko wanapata malipo mazuri zaidi. Hela yao ni nzuri kuliko YouTube. Kwa hiyo kwa Mbosso kuweza kupata namba kubwa kama hii ya streams, utaelewa kwamba ni hela nzuri ambayo ameingiza hapa, na nyimbo zake kama unavyoelewa zimekuwa zikipendwa sana. So hii ni BOOMPLAY tu. Imagine platform zingine itakuwaje. So unaona namna ambavyo wasanii wanatengeneza hela kupitia hii mitandao, na natamani kuona siku moja wasanii wanaamka na kuanza kufanya campaign kama ambavyo wanatumia nguvu kubwa kushawishi mashabiki watazame kazi zao huko YouTube. Basi nguvu hiyo kama wataitumia kushawishi mashabiki wa stream kazi zao kupitia BOOMPLAY, Audiomack, Spotify, Apple Music na platform zingine, nadhani wataweza kuingiza hela nyingi sana, kwa sababu kiukweli huku labda hawakupatii promo kwa kuwa hauoni, unaelewa, kuna baadhi ya platform pengine huwezi ukaona hizo numbers na nini, labda haziwapi hizo stands, haziwafanyi wazungumzo sana, lakini ni sehemu ambayo wanaingiza hela nyingi sana. Imagine kwa mfano, sijafahamu kwa BOOMPLAY wanalipaje, lakini kwa platform kama ya Audiomack ukipata streams milioni 1 unalipwa milioni 10, wakati kwa namba hiyo hiyo ya views YouTube haupati hata milioni. Yani ukipata views milioni 1 kwa huku YouTube hauwezi ukapata hata milioni 1, lakini ukienda Audiomack ukipata streams milioni 1 kuna zaidi ya milioni 10 kasoro ama milioni 10 kamili hapo. So kwa kipimo hicho kidogo tu utaona kabisa ni upande gani ambao una pesa nyingi sana. Anyway, hongera sana kwake Mbosso kwa kuweza kupata streams milioni 20 kupitia BOOMPLAY. Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments, and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.